Unajua nakuuliza hivi kwa sababu nakujua.
Twende polepole, hata mimi nakujua.
Maana utaniambia Taurati ilikuwa kabla ya Ibrahimu. Najua hakika hilo utaniambia.
Kivipi? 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 Mimi najua.
Eh?
Najua haikuwa.
Oh.
Nataka unisaidie wewe kama Muislamu.
Eh.
Kwa mujibu wa hii andiko inasema Ibrahimu hakuwa mtu wa Torati, hakuwa
Eh. Eh. Eh? Si
Myahudi. Sikiza, hakuwa Myahudi.
Jamani, si nimejua tu.
Sikiza kwanza niweke swali, acha niweke swali langu, usiniingilie kwa swali.
Jua.
Hakuwa Myahudi.
Sasa atakuwaje na Torati imekuja baadaye?
Siwache niweke swali,
Atakuwaje mtu wa Torati na imekuja nyuma yake?
siwache niweke swali.
Inna lillahi.
Sasa swali ni langu ama ni lako?
Alete.
Siwache niweke swali, wewe ndio unaingilia swali langu.
Unajua hii yako ninaona ni kama, nisikize, najibu.
Acha niweke swali kazi, unajibu sahihi.
Hii yako unajua kwa nini naitilia shaka? Ni kama yule rifari alichezesha Argentina na Misri, Egypt. Ndio maana unaona tu, yaani nimekusha kuona wewe na huyo rifari hamna tofauti.
Siniulize swali ndio tofauti tupate ipo ama hakuna.
Auliza. Hakuna vile unajieleza, tunajua wewe na ule rifari hamna tofauti.
Asikiza swali langu.
Lete.
Hii aya ya Qur'ani inasema kwamba Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara, kwa sababu kitabu ya Wayahudi ilikuwa ni Torati. Tuache niweke swali. Mbona unataka kunikatiza swali? Wacha nimalize swali ndio uongee. Hakuwa Mkristo kwa sababu kitabu cha Wakristo ni Injili.
Wachana na Wakristo, Nasara, weka tu vile imewekwa tafadhali.
Hakuwa Mnaswara kwa sababu kitabu cha Wanaswara ni Injili.
Ndio.
Mbali alikuwa Muislamu pale chini.
Mpe asome aya tena.
Maelezo yake ninafafanua.
Mpe asome tu aya.
Naeleza maelezo, maana ninakueleza.
Nataka nifahamu, kuna kitu natafuta kufahamu, nione kama unafahamu ama hujui.
Enyi watu mliopewa kitabu, mbona mnabishana juu ya Ibrahimu na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake?
Ehe, ndio. Ehe, ndio.
Basi je, hamfahamu?
Mpe. Kwa hivyo mpe.
Andiko haijaisha.
Andiko imeisha.
Haijaisha, sawa.
Andiko na sio andiko tena, nirudie. Aya imeisha.
Si ni sawa?
Aya imefanyaje? Sasa wewe unataka swali yako kwa maelezo, si ni kweli?
Ya Qur'ani.
Aya, mpe sa maelezo.
Mayahudi na Manaswara, kila mmoja katika hawa anajinasibisha na Nabii Ibrahimu kuwa ni mtume wake,
Ehe. Ehe. Mpe. Nataka nione tu kama naelewa. Mayahudi na Manaswara kila mmoja anajinasibisha na nani?
Na Ibrahimu
Kwa maelezo ya nani?
ya Qur'ani. Kwani maelezo ni ya nini?
Ya Farsi.
Si ndio hiyo nani ya Qur'ani anaeleza nini?
Angoja taratibu, taratibu, wewe nielewe tu. Kwa maelezo ya Farsi yanatueleza kwa Wanasara na Wayahudi wanajinasibisha kwa nani?
Kwa Ibrahimu.
Mpe aendelee hivyo tu, kwani kuna uzito gani hapo?
na hali ya kuwa Mayahudi kitabu chao ni Taurati,
Mpe. Hali ya kuwa Mayahudi kitabu chao ni gani?
Ni Torati.
Mpe aendelee.
na Taurati si ya Nabii Ibrahimu bali ni ya Nabii Musa,
Mpe. Na kwa ukweli mimi na wewe tunakubaliana Taurati sio ya nani?
Sio ya Ibrahimu.
Ni ya nani?
Si ni ya Musa.
Na Ibrahimu alishapita muda.
Si alikuwa kitambo?
Sawa, endelea. Hivyo tu rafiki yangu.
na Manasara kitabu chao ni Injili.
Na maana mpe. Na Manasara kitabu chao ni gani?
Ni Injili.
Ambaye sio cha nani?
Sio cha Ibrahimu.
Very good, mpe endelee.
Basi haya yanafahamisha kuwa hao hawafahamu kitu
Basi. Hey, hey, mpe. Kumbe ni miti tupu minadubabi.
Si swali ilikuwa yangu nimeshindwa. Wala ngoja ungoja niweke swali. Sasa mimi nimesomewa haya mwalimu, sijakufahamu maana.
Subiri, subiri.
Nimesomewa haya niweke swali.
Angalia Stanley, Stanley.
Sasa ikabidi wewe mwalimu.
Maelezo inaeleza kusema subiri.
Si mimi nilikuwa niulize swali kwa wewe ujibu.
Mimi nataka nikuulize.
Sasa unaniuliza tena kuuliza swali?
Sio siulizi, nasema mfafanuzi anasema hali ya kuwa hao wote wawili hawajui nini?
Hey. Ni nani anauliza swali mwalimu? Ni nani alikuwa auliza swali?
Maelezo wewe ndio umetoa. Rudia hiyo kipande ya mwisho.
Ni aya imesomwa, aya imesomwa na maelezo ikasomwa.
Rudia hiyo kipande ya mwisho. Subiri. Ndio, subiri.
Ulikuwa ni wewe ungoje kwa nini nimetoa nitoe sababu, lakini wewe umeingilia sasa, imekuwa ni kama swali ni yako.
Mpe basi. Sio swali. Mimi narudia tu maelezo. Siongezi wala sipunguzi. Kipande cha mwisho.
na hao hawafahamu kitu
Na hao mpe. Na hao hawafahamu nini?
Sasa mwalimu sikufahamu.
Hao wanafahamu nini?
Sasa tunajibu swali, nimeuliza swali gani?
Nasema maelezo uliyotoa.
Yaani mimi nilikuwa sasa sijauliza hata swali.
Usiogope.
Na ni wewe unaogopa.
Nakupa dakika ngapi?
Mwalimu nasema ungenioji baada ya mimi kuuliza swali.
Subiri, nakupa dakika ngapi? Sioji. Nataka unitie tu, kuna kitu kinaitwa kutia tashdidi. Yaani kusisitiza lile jambo ambalo nataka kuuliza. Hali wote wawili hawajui nini?
Hawajui kitu.
Nani na nani?
Si ni watu wa Torati na watu wa Injili.
Haya, lete swali.
Ile ilikuwa swali langu.
Swali ni maelezo
Ndio ya Qur'an. Sasa ndio nataka nikuwekee swali. Umeenda vizuri na nataka sasa tuingie kwa swali langu ndio uielewe. Ulikuwa hata ingia swali langu. Swali langu ningetaka kujua kama manabii wote walikuwa ni Waislamu. Si wote niulize swali.
Mpe mtu mwingine una.
Sasa nimeuliza swali.
Mpe Onyango.
Mwalimu.
Manabii wote.
Yaani wewe ulikuwa ngoja, yaani ulikuwa unanizungusha hivi ndio useme nimpe. Unajua kila mtu asikie niulize swali.
Kwa nini?
Kwa nini? Ngoja, kwa nini?
Kwa nini?
Kwani ni vita?
Aliyetajwa hapo ni nani?
Nimesema ni Ibrahimu.
Hapo subiri. Aliyetajwa ni nani?
Wapi?
Hapo kwenye hiyo aya.
Si ni Ibrahimu, mimi Ni Ibrahimu na mimi ndio nimetoa haya.
Na maelezo ametaja nani? Sasa manabii wote wanaingilia wapi?
Si ndio ungesikia swali langu? Kwani wewe swali ndio unaniulizia?
Mimi sikuulizi swali.
Unasema utanipa dakika 2 hata moja, hata sekunde moja. Haijaisha.
Nimekupa.
Aje, umenipa kweli? Nani ameona umenipa? Swali langu ndio hili. Kama kwa mujibu wa Waislamu manabii wote walikuwa ni Waislamu, na hapa Qur'ani inasema Ibrahimu hakuwa Mkristo wala Myahudi, kwa sababu Wakristo kitabu chao ni Injili na Wayahudi kitabu chao ni Torati. Ningetaka kujua huyu nabii aliyepewa kitabu cha Torati na huyu nabii aliyepewa kitabu cha Injili alikuwa wa dini gani? Maana dini yake si sawasawa na ya Ibrahimu. Jibu swali, bado ulikuwa unaenda mbali.
Hadi sasa naona ameuliza, ndio Mungu anasema hawajui kitu. Sasa ni nini anauliza? Jamani, ni nini anauliza? Inna lillahi, inna lillahi. Kwa sababu manasara ni wale walikuja wakasema kalu inna naswara, ni walijiita wao ni wanaswara, na wakasema kitabu chao Mungu anawanukuu walivyosema. Mayahudi wakajiita ni Mayahudi kutokana na nyumba moja ya Yuda, wateka watoto wa Ibrahimu. Lakini manabii wako wazi, Musa na watu wake walikuwa ni Waislamu. Hata sisi hapa, sisi Waislamu hapa tuna mfano mzuri jamani. Wakati wa Mtume Muhammad kulikuwa na Shia? Kulikuwa na Shia?
Hakuna.
Lakini wamekuja, kitabu chao ni gani? Si Qur'an. Lakini Mtume hakufundisha ushia wala mashia hawakuweko. Sasa hii ni kitu ambayo ni logic. Ikiwa mimi eti sisi Waislamu hatujasema na hatutosema, inayosema ni Qur'ani, ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Sio sisi tunasema. Musa na watu wake walikuwa Waislamu, Nuhu na watu wake. Mwalimu wangu nipigie 71:28. Nasikia anasema hapana, anapiga kelele, swali ambalo hata haieleweki. Saa hii jamani, hakuna kitu hata akili. Hapa Kenya kuna Waburundi na wana kitambulisho. Jamani, wako ama hawako? Jamani, wako hawako? Waburundi si wamejaa na wana vitambulisho na wanauza njugu hapa. Kuna mtu anawauliza kitambulisho ndio inawafanya wakuwa wa Kenya? Wewe shemeji. Torati alipewa Musa.
Nimesema Torati ilipewa Musa na inasema hivi, mwalimu sikiza Korani vile inasema. Torati we Ibrahimu hakuwa, sikiza, hakuwa Myahudi. Sikiza hiyo ndio kauli Korani inazungumza. Sijui kama umesikiza vizuri. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara. Can you understand my point? Kama vitabu za Wayahudi za Manasara na za Wayahudi ni Mungu alipeana.
Basi twende.
Ningetaka kujua kwa sababu Ibrahimu kitu kimemfanya asikuwe hivyo ni kwa sababu hiki ni kitabu chao. Ningetaka wewe unisaidie.
Sasa
Dini ya Ibrahimu ni tofauti.
Uislamu.
Ngoja bana, Aliislamu.
Kwa mujibu wa Qur'an. Ndio.
Kwa mujibu wa hiyo aya, ngoja sikiza.
Subiri. Tuelewane tu, nimekuelewa.
Ibrahimu hakuwa Muislamu.
Subiri, subiri, acha nimalize kesi.
Sawa.
Ndio Waislamu wajue kati ya mimi na wewe nani Mimi nakuelewa.
Na wewe pia unielewe. Naam.
Kwani Taurati alipewa nani?
Ilipewa Musa kwa dini gani?
Ngoja subiri.
Kwa dini gani?
Ndio nakuuliza.
Sawa.
Mimi nataka unisaidie, mimi sijui. Si umeniuliza na mimi nitakujibu, na mimi nikikuuliza unijibu. Nani alipewa Torati?
Kwa mujibu wa imani yangu ni Musa.
Sio kwani umekuja Usiniletee hiyo ujanja.
Musa amepewa, hata Biblia inasema alipewa.
Bosi, mimi
Ni Musa, sasa tumemaliza. Musa ndiye alipewa.
Ulikuja na imani yako au na aya ya Qur'ani?
Aya ya Qur'ani.
Very good.
Kweli naamini.
Aya ya Qur'ani inasema Musa alipewa kitabu gani?
Naam. Si Torati.
Ngoja, hakuna vita. Jibu tu ukiwa unafurahi.
Si kufurahi, huwezi kutoa kwa hiyo point.
Musa alipewa kitabu gani?
Torati akiwa wa dini gani?
Ngoja.
Maana dini yake si ya Ibrahimu. Wewe ni nini? Kwa mujibu wa hii aya inasema kitabu cha Wayahudi.
Acha kupiga kelele kama punda, you will
Nipe barua leo basi.
Kutoka Nyang'ori PAG. Wewe ulikuwa hata hujazaliwa.
Twende kwa point.
88 ulikuwa wapi?
Nilikuwa Kenya.
Subiri. Aliyepewa Torati nani?
Ni Musa, nikasema.
Subiri, taratibu.
Naam.
Aliyepewa Torati nani?
Ni Musa.
Alikuwa Myahudi.
Alikuwa Myahudi wa dini gani?
Dini yake ilikuwa Myahudi.
Yeye, si ndio? Alikuwa ni Myahudi. Kwani alikuwa nini?
Andiko, andiko.
Basi. Andiko hapo hapo tu tumesoma. Watu wa kitabu. Ngoja.
Takbir!
Watu wa kitabu.
Waislamu takbir!
Hakuna takibiri hapo.
Qurani jawabu, Qurani jawabu.
Hakuna takibiri hapo. Hapo ni contradiction. Sababu sikiliza, ni contradiction mwalimu.
Hakuna, hakuna. Mpe andiko arudie, mpe nifafanue, mpe, mpe, mpe asome, mpe asome, mpe, mpe.
Inasema Ibrahimu hakuwa wa dini ya Torati. Ibrahimu hakuwa wa dini ya Torati na ya Injili.
Sio ya Torati, sio ya Torati, mpe asome.
Ya nini? Ngoja, ngoja. Asome.
Unakwenda kwenye maelezo, nataka kujengea hoja.
Soma.
Isome mwalimu 65 365, nifafanue, tuende kwa mwingine.
Maelezo ni ya Qur'ani. Ndio hii hapa.
Kazi yake kupiga kelele.
Lazima utoroke mwalimu.
Haijasema Torati. Musa alipewa Torati, alikuwa Myahudi.
Ndio hii hapa haya. Torati ni ya Wayahudi. Torati ni ya Wayahudi.
Inasema hivi,
Wachana.
Ukinipatia hiyo kanisani unanipeleka saa hii.
Nakupa cash, cash.
Ukinipa hiyo aya unanipeleka kanisani.
Cash. Cash.
Si kanisani ni kuimba Jumapili mpaka kuimbia kutembea na Yesu.
Haina shida. Sawa.
Mimi na kumbe umekosa fea.
Twende kwa point.
inasema hivi, enyi watu mliopewa kitabu, mbona mnabishana juu ya Ibrahimu na hali Taurati na Injili
Sikiza, enyi watu mliopewa kitabu, mnabishana juu ya Ibrahimu, na hali Taurati na Injili
havikuteremshwa ila baada yake?
havikuteremshwa ila baada ya Nabii Allah Ibrahim.
Basi je, hamfahamu?
Basi je, hamfahamu? Aya imeisha.
Sawa.
Endelea mwalimu na hiyo.
Maelezo.
Endelea na aya.
Ndio, anaendelea nini?
Angalieni, nyinyi mlibishana katika yale mliyoyajua,
Angalieni, mlibishana katika yale mliyoyajua.
mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua?
Mbona sasa hivi mnabishana katika yale msiyoyajua?
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, nyinyi hamjui kitu.
Na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye. Nyinyi hamjui mpendwaye. Miskini taabani.
Haya umeenda.
Mungu ndio anajua, wacha tumsikize Mungu anasemaje.
Anasema aje?
Twende mwalimu.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa muongofu,
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, alikuwa ni mwongofu Muislamu, mtii katika waja.
mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Sasa Mungu ndiye anatueleza, anatufafanulia. Qur'ani 10:84.
Ongea peke yako tu.
Utupe andiko moja hata maelezo. Musa alikuwa Myahudi, unipeleke kanisani.
10:84. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu, basi tegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi Waislamu takbiri. Sasa huyu anapiga kelele kama punda aliye. Mpe Onyango.
Andiko wapi? Nani anasema hii maneno?
Mpe Onyango. Onyango, habari?
Salama bwana.
Uko?
Ona leo ananifurahisha kweli.
Ndio.
Ujambo lakini.
Nashukuru.
Mimi nilikuwa naomba
Tatizo naona sisha tuliovaa uko kwa broad based.
hii haina shida.
Sawa.
Bora fungu, unaelewa?
Umeona?
Sasa bwana, mimi nilikuwa na rai moja.
Jerera akili yake akishakula ameshiba ndo akili narudi.
Salim Deda, kesho
Niko.
naomba utenge muda tuzungumzie mada ya vitabu, maana naona inaleta shida hapa sana. Hii uanze mapema ili tuwe
Hakuna vitabu vinaleta. Hakuna vitabu.
na si vitabu kule ndani, tuzungumzie mada ya vitabu.
Mwandishi anasema hao wanabishana hali hawajui nini.
Mwandishi upi? Labda sikusikia.
Farsi.
Oh, Farisi.
Alienda kwenye maelezo ya Farsi.
Oh.
Anasema hao wanabishana hali hawajui nini.
Kitu.
Umeona? Sasa ukibishana na mtu hajui kitu si hata kushinda.
Haya
Onyango kuwa tu fair.
tuyaache hayo.
Onyango kuwa fair.
Unajua
Ukishindana, ukibishana mtu ambaye anabishana na hajui kitu unaweza kumshinda.
labda umfundishe badala ya kubishana.
Sasa huyu hataki kufundishwa na nimetoa na ninatoa challenge. Atupe andiko moja, Musa alipewa Taurati alikuwa Myahudi. Kwa sababu Uyahudi umekuja, Judaism imekuja baada ya Musa miaka mingi kutokana na nyumba ya Yuda katika wale watoto 12 wa Nabii Allahi Yakub.
Oh.
Wao wakajiona superior. Kama hapa kwetu kuna watu wako superior. Wakenya halisi wanajiita watu wa mlima. Sisi wengine tunasidikisha.
Huko tuondoke bwana.
Ni kweli. Ndio unasikia Mount ndio wenye kusema hichi.
Ulikuwa nafikiri Mount Zion.
Mount Kenya, watu wa mlima.
Oh.
Unanielewa ninachokisema?
Sawa. Sasa naomba
Na wao peke yao ndio wana haki ya kuishi sehemu yoyote ya Kenya, lakini huwezi kuta Mjaluo Murang'a na kipande cha shamba. Huwezi.
Lakini tumekubali sisi, tumekubali na hakuna vita, tumekubali.
Naomba niulize swali.
Lete sasa.
Qur'ani sura 87 aya 18 na 19.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Waislamu nataka ijana tulielewana. Mnaona spika zetu zimekufa, zilikuwa nne, zingine tukapatiana. Jana tukatangaza kama kuna Muislamu ana uwezo anaweza nunua spika moja. Hii ndogo ni shilingi 50,000. Zamani ilikuwa 45,000, sasa hivi vile maisha imeenda, kila kitu kienda supermarket imepanda na shilingi 5,000. Kama tunaweza kupata mtu Muislamu hata kama sio leo, kesho akasema Sheikh, nipeni mpaka Wednesday, mimi nitanunua spika zote mbili, ni 100,000. Hawezi, anaweza kusema Sheikh, mimi nitanunua moja, spika moja. Hatutaki pesa. Na tena na ukitoa, tukinunua tutalete hapa kabla haijafunguliwa. Maana sasa hivi tuko katika ulimwengu mwingine wa ajabu sana. Unaongea kitu na mwingine anakupigia hesabu. Kwa hivyo tunapenda kufanya maneno ya matendo. Hizi spika zimeisha, mnavyoona zimeanguka na zimetumika miaka 3. Na zingine mbili tulipea vijana wanazifanyia dawa. Allahu akbar. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tulinunua tu hapa hapa. Kwa hivyo kama hakuna mtu ana uwezo ama anajua anaweza muendea mtu, hatutaki sisi pesa, tunataka tu spika. Kazi yetu tu ni kutangaza, na zikikija zinakuja na microphone nne, mbili mbili mbili, spare nyingine. Hata hizi zilikuwa na microphone nne au mbili, nategemea vile umepata. Nani Muislamu anasema anaweza tununulia spika moja shilingi 50,000? Kesho asubuhi tunapatana, tunaenda pale town Lufuli, wewe unanunua unalipa. Sisi haja yetu ni spika, sio pesa. Haja yetu ni spika. Na kuko Muislamu kama juzi utoa mfano, leo ambassador wa Amerika akija hapa asema nyi watu wa muhadhara, nani ana shilingi 50,000 nimwekee visa ya miaka 5 aende Amerika? Hapa kuna mtu atabaki yule ana passport? Hata mimi sibaki shekhe, nina simu ninauza. Wallahi sibaki. Nabaki aje shekhe? Na huko nikienda nitafanya fanya taxi nipate dola nirudi hapa nijenge nyumba kama hii. Je, jana Mwenyezi Mungu anatuambia bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Maghurufa, Mwenyezi Mungu anasema ameandalia maghurufa, majumba ya hali ya juu yenye thamani, makasiri jana ambayo humo ni khalidina fiha. Hapa duniani hakuna khalidina, hakuna aya hiyo, hakuna. Kama angekuwa basi mtume angekuwa hai leo. Ni muda mchache tunaondoka. Pepo tunaambiwa ni khalidina fiha. Nani asiyetaka janna ya Allah? Unaenda kwa janna tu shekhe. Abubakar wametoa mali yao, Umar ametoa mali yake, Uthman bin Affan wametoa mali yao na mashingo zikatolewa pia zikaenda. Wewe kwa sala zako tano za isili unafunga swala Allahu Akbar, unakumbuka la ilaha illa Allah, nilikuwa nimeoda pale KFC na sijachukua, na uko ndani ya sala unafunga swala Allahu Akbar, shetani anakuambia Salim ulikuwa unamdai, si ulimkopesha Salim 3,000, mbona hujachukua? Uko ndani ya sala yako na abudu, shetani anakuambia Salim unamdai shilingi 1,000. Shekhe na malasabi mpaka vijana, kijana anafunga swala Allahu Akbar, ako ndani ya swala na anamkatia Fatuma ndani ya swala na anamkatia Fatuma. Shekhe, mtu anafunga swala Allahu Akbar na huku anafanya hesabu ya duka yake, Mpesa zimeingia ngapi? Oh, sijapeleka banki zitakatwa pesa, na yuko ndani ya swala. Swala hizi zitupeleke peponi, la ilaha. Lakini kuna amali unaweza ifanya kama hii spika, mtu akanunua, mtu akasilimu, mtu akafanya amal, wallahi Mwenyezi Mungu akakuandikia ndo sababu ya kujazia amali zako uingie peponi. Nani atatununulia spika moja kwa ajili ya Allah? Spika moja shilingi 50,000, 50,000. Wewe pesa yako kaa nayo mfukoni, kesho twende town ununue spika tulete. Tuna haja na spika, hatuna haja na pesa, na Mungu awe shahidi, hatuna haja na pesa yako. Pesa yako weka kwa mfuko, kula na familia yako, lakini tusaidie tu spika ya kumtangaza. Zimekwisha Waislamu, angalia zimefungwa na kamba. Ingekuwa hii ni biashara yako, ni duka yako, tumeweka mpaka juzi betri tumewekelea ndio iweze kufanya inna lillahi, lakini zimefanya kazi miaka 3. Watu wangapi wamesilimu? Wacha watu kusilimu kila siku, kabla mhadhara haijaanza inaanza kusoma Qur'an. Wewe niambie, kila siku inasoma peji 2 peji 3, hiyo herufi moja unapata 10. La ilaha illa Allah. Nani atatunulia? Kama hakuna, tuwapate Waislamu watano wenye uwezo watunulie spika moja shilingi 10,000 10,000, na wallahi tunakuahidi kila mmoja na jina yake, tunakusomea Suratul Fatiha moja na Ayatul Kursi 100. Mwenyezi Mungu akupe garantia kile unachokitaka fi dunia na kaburi na kesho akhera. Nani atatupa 10,000 kwa ajili ya kununua spika? Cheka na usitoe. Wale mnatusikia kama mko kwa mtandao, tafadhali tunaomba Tuna haja na spika, hatuna haja na pesa ya mtu, tuna haja na spika. Unaweza kupiga simu ukasema tukaenda dukani tukapewa spika, wewe ukalipa direct. Ndio tunazozitaka spika tu za kutangaza la ilaha, za kutangaza la ilaha asisikii, za kutangaza la ilaha Muhammadu Wenzetu wamenunua maspika ya 300,000 500,000, wanapiga nayo mziki hapa wakitangaza matangazo ya biashara.
illallah, illallah Rasulullah.
Kwani sisi tusinunue spika ya kumtangaza Allah? Jambo ambalo ni adhimu, jambo ambalo ni kubwa kabisa, kumtangaza Allah. Shaka wawekee namba hapo, kama kuna mtu anaweza kutununulia ahlan wa sahlan, 0722, hii ni ya Kenya, 775683. Unaweza nunua wewe, tupigie simu. Unaweza tuma pesa tutanunua, tutaweka hapa, tutakurekodia, tutakutumia. Tunataka tu spika, hatutaki pesa. Nani atatupatia shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua spika? Lan tanalu birra hata tunfiqu mimma tuhibun. Visa leo ingekuwa ya Amerika 10,000 tungetoa. China, chukua shekhe, kata visa yako kwa pasipoti yako ya amali yako, weka shilingi 10,000 ya kwenda peponi. Nani atatupa 10,000 kwa ajili ya kununua spika? Shekhe, angalia zimekufa, wewe unaona tu. Ufai kuambia wewe, angalia hizo spika. Tungesema Muislamu kweli kihakikatan bila kumuogopa yeyote hata shetani. Ingekuwa hii mfano ni biashara yako, alafu spika ziko hivi. Shekhe, ungenunua zingine au ungenunua? Ndugu zangu Waislamu, tungenunua tusingenunua? Sasa mbona ya Mungu zinakaa hivi? Nani anatupatia 10,000? 10,000 kwa ajili ya kununua spika. Ama kama mtu yuko shekhe, hatukwambii leo, hata ukisema kesho kutwa, shekhe, mimi nihesabie, nitaenda kununua spika moja, nipe tu muda, tutafuta twende dukani. Haja yetu ni spika, haja yetu sio pesa. Barakallahu fikum. Nani atatununulia spika? Nani atatupa shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua spika? 10,000 shekhe ni dola 80 ama 75, ambaye kuna watu wanavaa viatu. Wewe angalia mwenzako mahali amesimama, amevaa viatu ya pesa ngapi? Nimeona viatu ni dola 100. Viatu shekhe, unakanyagia ukiingia nayo cho dola 100. Wakati juzi nasikia nimeenda Umra, kuna sehemu moja huko juu Maka pale watu wanaendanga kufanya shopping. Nilienda nikakuta viatu za sneakers hizi zinauzwa rial 350, hiyo ni dola 100 na watu wananunua. Hii yangu alhamdulillah ni ya mtumba, ni dola 20. Alhamdulillah. Nani atatupatia shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua spika? Yuko anajua vidume wako. Minal mu'minina rijalun, wamesadiki yale aliyosema Mwenyezi Mungu na Mtume, wama tukadimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Nani atatupatia 10,000 kwa ajili ya kununua spika? Nani atatupatia? Tunataka 100,000, ni spika mbili zitafanya kazi miaka 3 au 2. Wewe huko tu unatembea unaishi kwenye kitabu yako akaunti naweka, ulinunua spika, tangaza la ilaha. Kunaye Muislamu, hata kama huna sahi unaweza kuahidi, sio lazima sahi, unaweza kuahidi ukalete tukakuandika pledge. Watu wanajenga, juzi wamechanga milioni 180 ya kujenga msikiti. Mashaallah, barakallahu fik. Sisi tunaomba tu 100,000 kwa ajili ya kununua spika. Hatujengi msikiti wala madarasa, na tukianza kujenga msikiti tutawaambia. Nani atanipa 10,000? Ama tufanye hivi Waislamu, kama kuna uzito wowote tupate Waislamu 50, hiyo kidogo kidogo yetu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, utapata shekhe hiyo ndogo. Tupate Waislamu 50 leo, tununue spika moja, kesho tununue spika nyingine. Na tukinunua Waislamu tutalete hapa. Hatusemi mambo ya qila waqala, tunasema mambo ni hakikatan, Mungu ni shahidi. Nani atanianzia shilingi 1,000 kwa ajili ya kununua spika? Waislamu 50 niwapate. Hiyo naona ni nyepesi sana, ni dola 10, dola sijui 8. Wallahi tukienda na wewe hapa BBS 1,000 haitutoshi kula birisi na nyama. Wallahi, wallahi na Mungu ni shahidi. Hapa BBS 1,000 haitoshi kula mchele hapa na nyama. Nani atatupatia? Lakini wallahi ni kubwa, ndio itakuwa sababu ya wewe kupata jana. Na wale mko kwenye mitandao, tafadhali, mko nje ya nchi au mko hapa Kenya, nambari ya simu ni 0722 775683 na tutarekodi. Tunahitaji spika mbili tu, mengine tutaongea nani. Nani atatupatia shilingi 1,000 kwa ajili ya kununua spika? Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Allahu akbar. Shekhe wa kwanza huyo, ala amlipe khairi. Tusemeni amin, tusemeni amin. Shekhe wangu wa pili, shekhe wangu wa pili 0722 77 56 83. Na unaweza toa sadaka kwa babako mzazi yako hai, amekufa, mamako, shangazi yako, mjomba, toa cheke, sema ya Rabbi, nanunua spika na hii 1000, sadaka hii wafikie jamaa zangu waliotangulia mbele haki ama wako hai. Mashallah, Waislamu takbir. Angalia kijana, babake ni marehemu, anatoa 1000 kwa ajili ya babake. Allah amfikishie hiyo sadaka. Tusemeni amin, tusemeni amin. Allah amghufirie madhambi yake huko aliko. Allah amjalie kaburi lake liwe ni nuru. Tusemeni amin.
Amin.
Tuendelee, nimepata watatu. 0722 77 56 83, 0722 77 56 83. Mashallah, na tunasoma Fatiha na juu yake tutasoma Ayatul Kursi 100, Fatiha moja na Ayatul Kursi 100 ya siri. Yule aliyetoa sadaka yake kama ni mzazi wake aliyoko kaburini, Allah amfanyie wepesi katika mizani yake na siku ya Kiyama amuingize janna maa Nabii Muhammad. Semeni amin. Ah, mashallah, ndugu yangu naye ametoa sadaka yake, Mwenyezi Mungu amfanyie babake awe ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Allah ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Allah amtandikie katika kaburi yake firashi za peponi, ajalie kaburi lake liwe ni miongoni mwa bustani zilizoko peponi. Tusemeni amin, Tusemeni amin.
Amin.
Wallahi ni sadakatul jaria utaipata. Nani katika sisi anasema sina, lakini ana simu anaweza uza akanunua spika? Nani kidume tumuone? Abubakar anatoa mali yake yote. Nani ako tayari anaweza uza simu yake anunue spika? Allahu akbar. Shekhe, sasa tujiangalie imani yetu na wale waliotangulia. Allahu akbar. Mashaallah, mashaallah, shekhe wangu. Allahu akbar. Shekhe wangu, Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Tusemeni amin.
Amin.
Allah amjalie mikono yake kazi naifanya iwe ni kazi ya baraka.
Amin.
Kama wazee wake wako hai, Mungu awasamehe.
Amin.
Kama kuna yule ametangulia mbele haki, Allah amsamehe.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu siku anampisha ampishe juu ya la ilaha kwa sababu amenunua spika ya kutangaza la ilaha Allahu akbar.
Illa illa Allah.
Na ngapi hapo? Nani Muislamu? Tupate spika moja au Muislamu na mtu unaweza mpigia simu akatunulia. We don't need your money. Wallahi we don't need your money. Tutaki shekhe, hatutaki pesa yako. Tunachotaka ni kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu iwe tu nyepesi. Niliwahi kuongea na mtu akaniambia ongea na fulani atanipigia simu nitanunua. Yule mtu niliambiwa nimpigie, naandika message, napiga simu ashike. Juzi hata nilikuwa nimeambia tunaweza pata spika mpya, nikaona hakuna haja. Sisi ambaye tuko hapa tunajua kazi. Waswahili wanasema asiyekujua hakuthamini. Someone who does not know you does not value you. Please, nani Muislamu 1000 kwa ajili ya kununua spika? Barakallahu fik. Na Waislamu wanne tayari. Nani watano? Shekhe wangu umeshatuma? Barakallahu fik. Shekhe wangu ameshatuma tayari? Allahu akbar. Na Waislamu wanne. Nani watano? Shilingi 1000 nunua spika Muislamu. Nunua spika Muislamu. Shilingi 50,000 tungepata leo, kesho tunaangusha hapa spika. Inaendelea kutangaza, tunanunua ya pili. Kama hakuna, kuna mtu na sadaka yako ya siri, we njoo nione tu. Sasa mimi sitaki watu wanijue nifanyie. Na wallahi tunakuahidi.
Watu wengi hakuna.
Mtume Muhammad ameingia msikitini, unasemaje? Nipe andiko Nakutoa na Ibrahimu ameingia msikitini, Suleimani ameingia msikitini.
Toa andiko. Toa, toa. Naomba
Ibrahimu tufanye hivi. Nipe nabii aliyeenda kanisani, nirudi leo kanisani.
Matendo 7.
Matendo 7.
37 8. Kwa mpole ndio je somo. Na ubatizo leo.
Nishabatizwa, huwezi nibatiza tena. Tunaenda kanisani. Nabii aliwahi, wacha hata kuingia, aliwahi kuchungulia kwa dirisha. La ilaha.
Musa
Inasema hivi, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi.
Inasemaje mwalimu? Mfano Ndio.
Sikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Mpe.
Jangwani wapi?
Salim Dada.
Nauliza hivi.
Kidogo dakika moja nimetoa andiko. Musa alikuwa wapi?
Jangwani.
Wapi?
Alikuwa jangwani na kanisa. Unacheka nini?
Unajua wewe unanifurahisha sana sana.
Hapana.
Unajua Ungekuwa comedian.
Umesikia swali langu? Ngoja. Ngoja, hapana.
Ungepata nini nyingi sana.
Sasa hii ni kitabu cha Matendo, si ni kweli?
Ni kweli.
Ambaye sio kweli. Maana ya kanisa ni mkusanyiko, maana ya kanisa ni jengo. Nimeuliza nini?
Kanisa ni nini?
Kanisa ni mkusanyiko, kanisa ni jengo.
Sasa lipi ambalo unatumia wewe leo?
Mimi nataka Yule nabii aliyeingia wapi?
Jengo.
Kanisani. Kwani Musa alikuwa wapi hapo? Si ni mtoto huyo eh?
Yangu. Hii si Musa, hii ni Matendo ya Mitume. Anasema Musa aliyekuwa na nini?
Ni Biblia
Na kanisa, ndio sawa. Si unitajie nabii aliyeingia kanisani, kwa sababu angalia, mpe huyo. 15, mpe.
15:21 Matendo ya Mitume. Usikie sasa.
Inasema hivi.
Uone kama hiyo.
Inasema,
Sikutaka huko lakini unanilazimisha kwenda. Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji.
Ngoja kidogo. Halo. Wa salama. Wa salama. Toi anatuma shilingi 10,000. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Takbiri Waislamu.
Allahu
Tuna shilingi 25,000. Mwenyezi Mungu amtakabalie sadaka yake.
Allah.
Allah amtakabalie sadaka yake.
Amin.
Allah ifanye hiyo ni sadaka kwake na wazazi wake.
Amin.
Kama wako hai Allah warhamu.
Amin.
Kama wameenda mbele haki Allah warhamu.
Amin.
Mwenyezi Mungu amsamehe na amuinue daraja yeye na kizazi chake baada yake.
Amin.
Aibarikie kazi ya mikono yake.
Amin.
Amfanyie wepesi.
Amin.
Mwenyezi Mungu ampe umri na afya.
Amin.
Amjalie aweze kuwa hai aione Ramadhani ya mwaka 1848.
Amin.
Mwenyezi Mungu amjalie fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Wa salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad. Naam, Sheikh wangu. Nikupe namba. 10. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu amzidishie. Tuna ngapi sasa Waislamu?
25.
Tuna ngapi?
25.
Simeambia tutanunua. Wallahi ninajua na kesho najua nikisimama hapa spika zote mbili tutanunua. Nina uhakika Waislamu. Tuesday tunaziangusha hapa biidhnillah wa biqudratillah. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Na kila Muislamu usinifanyie uchoyo. Sema ya Rabbi, hao watu kwanza wasamee. Kisha kila Muislamu atusomee Ayatul Kursi moja, Allah atufanyie wepesi. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni hatutaaibika, hatuwezi kufunga spika zinamtangaza Mungu. Hata kwangu nyumbani ukiingia kuna carpet, kuna unaangalia hata ile kiti tunakalia ni mzuri, lakini shekhe sio yangu, kijana yangu ndio amenunulia kiti mzuri, amenunulia wala sijui amenunua pesa ngapi, kijana yangu huyu. Na mwingine yako Dubai, alikuwa hapa juzi, lakini sasa shida yao mingi, mpaka apate mshahara ndo anikumbuke. La ilaha ala amfungulia mfanye Dubai hakuna mshahara wake ni shilingi sijui 100,000. Sasa akipata akikutumia 10,000 amtumie mamake, sasa inakuwa ni shida tu, abaki na yeye na mahesabu yake, lakini Mungu awape afya. Tusemeni amin.
Amin.
Kijana wangu ule mrefu juzi alikuwa hapa, ako Dubai. Mungu awafanyie kheri na anipe watoto watakaekuwa wazuri. Tusemeni amin.
Amin.
Awasalishie mambo yao, awafungulie. Nimefanya hii kazi ya dawa, nimehangaika barabarani zaidi ya miaka 30 na Mungu hawezi kunifisha hivi, lazima kuna neema. Na mkiniona huko tutamu, msiniulize kitu, jueni ni kwa ajili ya la ilaha mpaka hii dini tuipeleke mbele.
Illallah.
Haya, msome Matendo ya Mitume, malizia hiyo.
Inasema hivi.
Ehe, tangu zamani.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa nao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Tangu zamani. Ndio. Mpe. Tangu zamani za kale maneno ya Musa na Musa inasomwa wapi?
Tangu zamani za kale maneno ya Musa husomwa, lakini si Musa anahudhuria, maana yake ni anasomwa.
Maneno tangu zamani za kale Musa anao watu katika wapi?
ambao husoma maneno yake Masinagogini.
Sawa.
Kama vile hapo unahubiri. Lakini wenye vitabu Haya, asante.
Kwenye masinagogi.
Kesho.
Kesho mada ni vitabu.
Mapema lakini.
Mimi niko hapa shaka.
Haya.